Mungu hajali kama binadamu ni mjinga, anahitaji tu binadamu awe mkweli. Ukiangalia Mwanzo sura ya 22 mlango wa 2, Mungu alimtolea Ibrahimu amri ifuatayo: umchukue mwana wako sasa, mwana wako wa pekee Isaka, unayempenda, na uende hadi nchi ya Moria, na huko umtoe kwa sadaka ya kuteketezwa juu ya mojawapo ya milima ambayo nitakwambia. Maana ya Mungu ilikuwa wazi. Alikuwa akimwambia Ibrahimu amtoe mtoto wake wa pekee Isaka, ambaye alimpenda, kwa minajili ya sadaka ya kuteketezwa. Tukiangalia amri ya Mungu leo, je, ingali inakinzana na dhana za binadamu? Ndiyo. Kile alichokifanya Mungu wakati huo ni kinyume sana na dhana za binadamu na hakieleweki kwa binadamu. Katika dhana zao, watu husadiki yafuatayo. Wakati binadamu hakusadiki na akafikiria ni jambo lisilowezekana, Mungu alimpa mwana, na baada ya kupata mtoto, Mungu alimuomba amtoe mwana wake. Haiwezekani. Mungu kwa hakika alinuia kufanya nini? Kusudio halisi la Mungu lilikuwa nini? Alimpa Ibrahimu mtoto bila masharti yoyote, ila hali pia alimuomba Ibrahimu aweze kutoa bila masharti. Maji yalikuwa yamezidi unga. Katika mtazamo wa mtu wa pembeni, hapa maji hayakuwa tu yamezidi unga, lakini pia ilikuwa kwa kiasi fulani hali ya kuunda tatizo pasipo na tatizo. Lakini Ibrahimu mwenyewe hakusadiki kwamba Mungu alikuwa akihitaji mengi sana. Ingawaje alikuwa na wasiwasi fulani na alimshuku kidogo Mungu, alikuwa tayari bado kumtoa mtoto wake. Wakati huu, ni nini unachoona ambacho kinathibitisha kuwa Ibrahimu alikuwa radhi kumtoa mtoto wake? Ni nini kinazungumzwa kwenye sentensi hizi? Maandishi asilia yanaelezea yafuatayo. Naye Ibrahimu akaamka asubuhi mapema na kuweka tandiko kwa punda wake, akawachukua vijana wake wawili pamoja naye, naye Isaka mwana wake, na akapasua kuni kwa sababu ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, na akaondoka na kuenda pahali ambapo alikuwa ameambiwa na Mungu. Mwanzo sura ya 22 mlango wa 3. Na wakafika pahali hapo ambapo Mungu alikuwa amemwambia, naye Ibrahimu akajenga madhabahu hapo na kuziweka kuni kwa mpango na kumfunga Isaka mwana wake, naye akamlaza juu ya madhabahu kwa zile kuni. Na Ibrahimu akanyosha mbele mkono wake na kukichukua kisu ili amchinje mwana wake. Mwanzo sura ya 22 mlango wa 9 hadi 10. Wakati Ibrahimu alipounyosha mkono wake na kukichukua kisu ili kumuua mtoto wake, Mungu aliviona vitendo vyake. Naam, aliviona mchakato wote kuanzia mwanzo, wakati Mungu alipomuomba Ibrahimu kumtoa Isaka hadi pale ambapo Ibrahimu alikiinua kisu chake ili kumuua mtoto wake. Hilo lilionyesha Mungu moyo wa Ibrahimu, na haijalishi kuhusu ujinga wake wa awali, kutojua kwake na kutomwelewa Mungu kwake. Wakati huo moyo wa Ibrahimu kwa Mungu ulikuwa kweli na wenye uaminifu, na kwa kweli alikuwa akienda kumrudisha Isaka, mtoto aliyepewa yeye na Mungu, ili arudi kwa Mungu. Ndani yake Mungu aliuona utiifu, utiifu ule ule ambao yeye alitamani. Kwa binadamu, Mungu hufanya mengi yasiyoeleweka na yaliyo ya ajabu. Wakati Mungu anapotaka kupangilia mtu, mpango huu mara nyingi unakinzana na dhana za binadamu Na huwa haueleweki kwa binadamu huyo, ilhali ni ukosefu wa mwafaka huu na kutofahamu ndiyo majaribio ya Mungu na mtihani wake kwa binadamu. Ibrahimu, huku haya yakiendelea, aliweza kuonyesha utiifu kwa Mungu uliokuwa ndani yake, jambo ambalo ndilo lililokuwa sharti muhimu zaidi la yeye kuweza kushibisha mahitaji ya Mungu. Hapo tu wakati Ibrahimu alipoweza kutii mahitaji ya Mungu, alipomtoa Isaka, ndipo Mungu alipohisi kwa kweli utulivu na kukubaliwa na wanadamu kwa Ibrahimu ambaye alikuwa amemchagua. Hapo tu ndipo Mungu alipokuwa na hakika kwamba mtu huyu aliyekuwa amemchagua yeye alikuwa kiongozi muhimu ambaye angetekeleza ahadi yake na mpango wake wa usimamizi wa baadaye. Ingawaje lilikuwa tu jaribio na mtihani, Mungu alihisi furaha, alihisi upendo wa binadamu kwake yeye, na alihisi akiwa ametulizwa na binadamu kwa mara ya kwanza. Wakati huu ambao Ibrahimu alipokinua kisu chake ili kumuua Isaka, Mungu alimsimamisha. Mungu hakumruhusu Ibrahimu kumpa Isaka, kwani Mungu hakuwa na nia yoyote ya kumtoa uhai Isaka. Hivyo Mungu alimsimamisha Ibrahimu kwa wakati mwafaka. Kwake Mungu, utiifu wa Ibrahimu ulikuwa tayari umepita mtihani. Kile alichofanya kilitosha, naye Mungu tayari alikuwa ameona matokeo ya kile alichokuwa amenuia kufanya. Je, matokeo haya yalimtosheleza Mungu? Yaweza kusemekana kwamba matokeo haya yalimtosheleza Mungu na kwamba ndiyo ambayo Mungu alitaka na ndiyo ambayo Mungu alikuwa ametamani kuyaona. Je, hili ni kweli? Ingawaje katika miktadha tofauti, Mungu anatumia njia tofauti za kupima kila mtu. Kwa Ibrahimu, Mungu aliona kile alichotaka. Aliona kwamba moyo wa Ibrahimu ulikuwa wa kweli na kwamba utiifu wake haukuwa na masharti, na ilikuwa hali hii hasa ya kutokuwa na masharti ambayo Mungu alitamani. Watu mara nyingi husema, tayari nimetoa hii, tayari nimeachana na ile, kwa nini bado Mungu hajatosheka na mimi? Kwa nini anaendelea kuniweka katika majaribio? Kwa nini anaendelea kunijaribu? Hii yaonyesha ukweli mmoja. Mungu bado hajauona moyo wako na bado hajapata moyo wako. Hivi ni kusema hajauona uaminifu kama wakati ule ambao Ibrahimu aliweza kukiinua kisu chake ili kumuua mtoto wake kwa mkono wake mwenyewe na kumtoa kwa Mungu. Bado hajauona utiifu wako usio na masharti na hajatulizwa na wewe. Ni jambo la kiasili hivyo basi kwamba Mungu anaendelea kukujaribu. Je, haya si kweli?